Mpya wa kuimarisha utendakazi katika idara ya polisi, Rais Uhuru Kenyatta amefutilia mbali nyadhifa kuu 12 katika idara ya polisi. Katika mapendekezo ya marekebisho thabiti, mpango wa kutoa nyumba kwa maafisa wa polisi pia umefutiliwa mbali na badala yake watapokea marupurupu. Duncan Khaemba anaarifu zaidi.
Amiri Jeshi Mkuu wa vikosi vya usalama alikuwa hapa katika taasisi ya mafunzo ya serikali kwa uzinduzi wa marekebisho thabiti katika idara ya polisi, kidokezo kikuu ikiwa sare mpya kwa maafisa. Rais Uhuru Kenyatta ametangaza mabadiliko makuu hususan katika uongozi vikosini na kutoa mwongozo mpya.
And to assign specific and distinct functions to the Deputy Inspector Generals and the Director of Criminal Investigations. The Deputy Inspector General, Kenya Police Service, will now focus on public safety and security. The Deputy Inspector General, Administration Police Service, will from today focus on protective and border security.
Watakaoathiriwa pia ni makamanda nyanjani, ambapo nyadhifa 12 zimefutiliwa mbali, huku rais akiviunganisha vikosi vya polisi wa utawala na wa kawaida.
In order to eliminate waste, duplication and overlap, we will integrate 39,680 Kenya Police Service and 24,572 Administration Police into General Duty Police Officers under the command of the Deputy Inspector General, Kenya Police Service.
Mpango wa kupewa nyumba kwa maafisa wa polisi pia utaondolewa katika muda wa miezi 3 ijayo, katika mbinu inayosemekana ni kuondoa ufisadi uliohusisha njama ya kufanya biashara na mpango huo, na badala yake sasa watalipwa marupurupu ya nyumba.
To better integrate them with the Kenyans that they serve, the policy of mandatory and free housing for junior officers in institutional houses is hereby abolished, and instead, house allowance for all ranks of these officers will be provided.
Ni mabadiliko chungu nzima kwa kile ambacho Amiri Jeshi Mkuu anasema ni mpangilio na utaratibu mpya wa utendakazi katika idara ya polisi nchini. Lakini sasa macho yataelekezwa kuona je, wale ambao nyadhifa zao zimeondolewa watakuwa na wajibu upi mpya? Duncan Khaemba, KTN News, Nairobi.